Naam, uharigani mwana CTM24. Naam, hizi ni habari mbaya katika upande wa michezo, hususan katika mchezo wa ngumi hapa nchini Tanzania. Sasa kuna taarifa imetoka usiku huu ambapo tunakumbuka kwamba siku ya jana, siku ya Jumamosi tarehe 28, kulikuwepo na pambano ambalo liliandaliwa na waandaaji wa Ngoswe ambao pia waliandaa pambano la ngumi. Sasa kuna bondia mmoja ambaye amepigana raundi 6 na zote alipigwa, lakini kwa bahati mbaya akawa amepoteza fahamu na baada ya kuzinduka akapelekwa hospitali akapatiwa matibabu. Sasa jioni hii tumepokea taarifa ifuatayo. Bondia Hassan Mgaya amefariki dunia. Mgaya amefariki dunia baada ya kupigwa TKO katika pambano la raundi 6 lililofanyika Tandale kwa Mtogole. Mgaya alicheza pambano hilo lililofanyika usiku wa jana tarehe 28 Disemba 2024 jijini Dar es Salaam, ambalo alikuwa la ubingwa na kupigwa TKO katika raundi 6 dhidi ya aliyekuwa mpinzani wake Paulo Elias. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na chanzo cha habari cha kuaminika katika eneo la tukio, marehemu Mgaya alidondoka ulingoni baada ya mwamuzi kumaliza kumhesabia, ambapo pambano hilo liliisha katika matokeo ya TKO. Mgaya alipigwa na kwenda chini, mwamuzi akamhesabia kufuatia marehemu. Mgaya alipigwa na kwenda chini, mwamuzi akimhesabia kufuatia marehemu, na ikawa TKO kwa sababu marehemu alishindwa kuendelea, na baada ya mwamuzi kumaliza kuhesabu marehemu akatembea hatua kadhaa mbele papo hapo ulingoni, kisha akaanguka na kuzimia. Baada ya kuzimia, marehemu akapewa huduma ya kwanza kutoka kwa madaktari walikuwepo kwenye pambano na akazinduka, alafu akapelekwa hospitali ya Sinza kwa ajili ya matibabu, kilisema chanzo hicho. Baada ya marehemu kufikishwa hospitali ya Sinza akapatiwa rufaa na kupelekwa hospitali ya Mwananyamala. Leo ndipo umauti ulipomkuta usiku. Pambano hilo lilifanyika Tandale kwa Mtogole jijini Dar es Salaam katika ukumbi wa Dunia Ndogo. Waandaaji wa pambano hilo ni Golden Gloves wakishirikiana na Ngoswe Uwezo. Kwa upande wake, bondia Cosmas Cheka ambaye ni mweka hazina wa chama cha mabondia nchini Tanzania amesema suala la msiba wa marehemu Mgaya wanalisimamia wao kama mabondia kuanzia mwanzo hadi mwisho wa mazishi. Pia Cheka amesema wao kama chama cha mabondia nchini Tanzania wapo mbioni kuandaa utaratibu wa kumsimamisha mwandaaji wa pambano hilo Ngoswe. Hizi ni habari mbaya kabisa katika upande wa michezo ya ngumi hapa nchini Tanzania, na sisi tunasema Bwana ametoa, na sisi tunasema inna lillahi wa inna ilaihi, rest in peace Mgaya.